Pointi sasa, utaishi naye vipi baada ya kwamba sasa umeshamchunguza, umejua ni mwenzako na mmeshaenda naye mbali? Ndio inavyotokea hivyo.
Ndio.
Wakati mmefika kwenye kilele kabisa, umegundua huyu mwenzangu ananizunguruka. Jambo la kwanza, pima kiwango cha madhara na kiwango cha faida, kwa sababu hapa nyinyi neema kubwa mnayoikosa hapa South Africa, si kule kule, nyinyi mnatunyima huku, nadhani neema utafutaji, kuna namna kutafuta kirahisi na kupata kirahisi, ndivyo sivyo?
Mzunguko mkubwa.
Lakini sisi kule tunawashinda kule kwetu nyumbani, tunawashinda kwa neema ya kile ulichokipata, una hakika nacho una hakika kuendelea kuwa chako.
Kweli, kweli.
Yaani una asilimia kubwa kwamba gari yangu hii na hakika ya kwamba ni yangu kwa muda wa miaka 5, 6, hata 10 inayokuja.
Mpaka uchoke wewe mwenyewe.
Lakini nadhani huku ukinunua gari leo, wasiwasi wako ni kwamba nitapita kweli?
Yaani hii inatamaniwa hii, kuna mitaa upiti. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi ni Travellers BODA2BODA, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wale wote ambao wanatoka mataifa yao na wanaenda ughaibuni kutafuta maisha. Inaweza ikawa Afrika ya Kusini, inaweza ikawa Marekani, inaweza ikawa taifa lolote ambalo ni mbali na nyumbani. Na kuendesha kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazi Kazi. Leo niko na ugeni, na ugeni huu ni mkubwa kidogo. Niko na Sheikh Yusuf na ametoka nyumbani East Africa, na kuna mengi ambayo tutajifunza kupitia kwake. Kama wewe unajijua ni msafiri, kama wewe unajijua ni mtu ambaye unahitaji masuala ya imani, basi leo tuko na mashehe. Na Sheikh, karibu, karibu sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Bana, nimefurahi ujio wenu na najua haijakuwa rahisi, lakini kwa kufika kwenu na imani kwamba kuna vitu vingi sana tutajifunza mimi na followers wangu pale. Sawa sawa. Kwanza mimi nataka nijue Sheikh, nimesikia kuna story tulizokuwa tunazungumza jana, wakasema kwamba ulikuwa unafahamiana na marehemu Sheikh Mwinyi. Sheikh Mwinyi ni mmoja kati ya mashehe ambao tulikuwa tunawaheshimu sana na kuwapenda sana, kwa sababu alikuwa ni Mtanzania ambaye ameweza kutuunganisha watu wa matabaka tofauti tofauti. Mimi tu nilikuwa nataka nijue kwa upande wako unaweza ukamzungumziaje au alikuwa ni mtu wa aina gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwanza kabisa nashukuru uongozi wa KazikaziTV
KazikaziTV.
kuona kwamba ni muhimu kujumuika na sisi katika kuzungumza masala yenye kheri.
Yeah. Amen.
Kwa sisi tunaamini umetupendelea kheri, kwa sababu ndani yake tuna imani kwamba ni ibada hii, na ndivyo ilivyo. Na ibada ni jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na analoliridhia.
Kabisa. Kweli kabisa.
Nikija kwenye swali ni kwamba Sheikh Mwinyi ambaye jina ni Muhammad Said Mwinyi,
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina karim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. We thank Allah subhanahu wa ta'ala Almighty and send peace and salutation to our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In him and his teaching, and we to be following him and then loving him, that is what will attain the love of Allah subhanahu wa ta'ala to us. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukum Allah. If you really love Allah subhanahu wa ta'ala, Prophet Muhammad said by the nas of the Quran that follow me, then Allah will love you. Not only loving from Allah, but maghfirah will come. But not only maghfirah, Allah subhanahu wa ta'ala will give us Jannah.
kwanza kabla kumzungumza yeye binafsi, sababu hapo kuna lazim na malzum, Kwamba asingekuwa vile ambavyo nilivyomfahamu. Nimemfahamu ni mtu wa kheri, lakini asingekuwa vile ila ni kutokana na misingi. Kwa hapa pia kuna jambo la kujifunza kabla sijamueleza kwamba ni vizuri sana kuwalea watoto wetu katika misingi sahihi. Hii ni moja ya kitu kinachoonyesha kwamba Sheikh Mwinyi faida ya kukaa na yule bwana na namna kazi zake alivyokuwa anazifanya na namna alivyokuwa alivyo, ni kwamba ile yote unaweza ukamtazama yeye, lakini ufahamu yeye yule ulikuwa ni mwangaza tu, lakini ni mwangaza ambao unamulikia dunia, lakini ule mwangaza usingepatikana kama hakuna hilo jua. Kwa kuna source.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Sheikh Mwinyi kwa sababu alileleka katika malezi alikubali malezi yaliyoleleka kimadrasa. Yeye na sisi tuseme ni silsila moja ya Sheikh Muhammad Ibn Ayub, ambaye huyo ambaye ulikuwa unazungumza naye hapa ni mwanafunzi wake Sheikh Muhammad bin Ayub. Kwa ukimzungumza Sheikh Mwinyi ni kwamba pia umetuzungumza na sisi wote tu ni damu ya Sheikh Muhammad Ibn Ayub. Kwa hiyo yeye kwanza tunamuombea kheri alipo Sheikh Muhammad bin Ayub, ni kuonyesha kwamba malezi yake yalikuwa na tija. Kwa hiyo mpaka alipo vile Sheikh Mwinyi alivyokuwa, basi tukianza ni kwamba nini cha kujifunza na nini cha kuambia watu wa South Africa hapa ni kwamba watu wajitahidi kuwalea watoto wao katika misingi sahihi, lakini kama uko kwenye dini hakikisha uko kwenye mfumo ambao ni sahihi. Si kila kunaposomeshwa dini ni sahihi. Dini inaweza ikasomeshwa lakini akatoka mtu ambaye siye. Ili tunajifunza la kwanza kutoka kwa Sheikh Mwinyi. Nilimfahamu ni mtu mnyenyekevu sana. Ni mtu mnyenyekevu, mtu ambaye hana dharau, na namna anavyokutanguliza katika mambo, alikuwa akinitanguliza sana nikija huko. Usipokuwa makini unaweza ukadhani anakutanguliza kwa sababu wewe ni mjuzi kuliko yeye.
Sawa sawa.
Lakini mimi nilichokuwa najifunza kwake na nilichokichukua ni kwamba tunyenyekeane, na ile tabia ile ni kwamba alikuwa akiishi kwa tabia ambazo alizosomesha Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume asema tawadhau, kwamba nyenyekeaneni, hatta la yabghi ahadun ala ahadin, mpaka itokee kwamba asijigambe yoyote juu ya yoyote au sidhulumu yoyote juu ya yoyote, wala yafkharu ahadun ala ahadin, wala sitokee akajiona mtu ni bora sana yeye kuliko mwingine. Hii ni moja ya pointi ya unyenyekevu ambayo nilikuwa namuona nayo sana. Sasa katika unyenyekevu wake, moja ya jambo nilikuwa najifunza ni kwamba hata kama anajua, lakini wakati ukizungumza namna anavyosikiliza ni kama vile hajui, na alikuwa na note down point. Alikuwa ni mtu wa kujifunza wakati wote, kitu ambacho ataona hiki labda ni kipya kwangu, kwa sababu kawaida ya mazungumzo huwezi kukosa faida hata kidogo.
Mtu wa kujifunza wakati wote. Kweli.
Umefahamu eh?
Kweli.
Kwa hiyo kuna kitu tu utaona kwamba huyu kaelezea mji wao ambao mimi siujui, kaelezea uko hivi uko hivi, na ni pointi pia, umefahamu. Kwa sisi tukizungumza mbele ya Sheikh Mwinyi ilikuwa ni kwamba tunajifunza vile anavyosikiliza, lakini kubwa tunajifunza kwamba watu wanyenyekeane. Na unajua yule Sheikh Mwinyi, jambo lingine kubwa nilivyomfahamu, alikuwa anakerwa na mfarakano. Nilimfahamu kwamba anakerwa na mfarakano kwa sababu moja ya kazi kubwa aliyoifanya ni kuacha legacy, ambayo sasa Nyinyi sasa ndio wadaiwa. Umefahamu?
Kabisa. Kabisa.
Nyinyi ndio maanake nyinyi kuishi na Sheikh Mwinyi sasa mmekuwa wahanga. Si ile, ni victims, si ndio? Kwa maana kama hamtotekeleza yale ambayo amewaachia, mtakuwa mmebomoa msingi wake, ambao ni makosa makubwa. Nilikuta South Africa kwa wakati ule, kwa upande wa vijana wa Kiislamu, ameunganisha vijana wote mpaka wa Kenya, si wa Tanzania peke yao, wa Malawi, wa Burundi, wa nani, tuseme East Africa yote ni kama vile ilikuwa chini ya Sheikh Mwinyi.
Wa Malawi, Kongo.
Na athari yake tuliona namna alivyojenga kuhusiana na mashekhe. Naona moja ya jambo ambalo ametuachia kubwa na si pia tumejifunza kwake ni kwamba tuwahimize watu na tuwasomeshe watu pia masomo kwamba hivi shekhe ni mtu aina gani. Nadhani Sheikh Mwinyi tulivyoona ule mkusanyiko wa juzi, tuliona huyu bwana alisomesha sana kuhusu shekhe ni mtu gani. Kwa sababu ule mwitiko ule ni wa dharura, kama vile wa dharura. Lakini mlikuja wengi sana bwana. Na kilichofurahisha ni kwamba wote mlikuwa mna furaha kukutana. Ni kuonyesha kwamba nyinyi mlikuwa ni watoto wa familia moja, familia ya Ustadh ya Sheikh Muhammad Said ambaye ni Sheikh Mwinyi.
Kweli. Sheikh Mwinyi.
Kwa hiyo moja ya mambo tu niliyomfahamu ni kwamba alikuwa anaonekana anakerwa na mifarakano, alikuwa hobi yake kubwa ni kuwanyoosha watu na kuwaelekeza katika dini, lakini watu wawe kitu kimoja. Lakini lingine nilojifunza kwa yule bwana, katika mambo makubwa aliyojifunza kwake ni pale ambapo alikuwa na raghaba kubwa ya dini ya Mwenyezi Mungu kwenda mbele. Kuna pointi pale nilizungumza jana na huwa naizungumza sana hata nyumbani kule, kwamba nilikutana na madrasa moja Johannesburg, ndio ile huwa naikusudia sana kwenye spichi zangu
Shamsia.
kwamba madrasa ambayo inasomesha watoto wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini alinifurahisha kuitika kuwasomesha wasiokuwa Waislamu baada ya wazazi wao na jamii ya watu wa South Africa kuathirika na mafunzo yake ya namna watoto walivyokuwa na adabu, mpaka wakawa wamemuomba yule bwana kwamba na sisi watoto wetu pamoja kwamba sio Waislamu tusomeshie hii dini yenu. Yeye akakata akagawanya sehemu mbili darasa lake, kwamba kuna sehemu darasa langu hawa nitakuwa nawasomesha tabia tu, namna ya kuishi na watu wazima, namna ya kuwaheshimu wakubwa Kiislamu, namna ya kula, namna kadha kadha, tabia za Kiislamu mpaka zikaathiri. Inaonyesha angekaa muda mrefu yule bwana, kile kitongoji, ile sehemu mnaoishi ile yaitwaje ile bwana?
Hapo nani CBD Central Joburg, yeah.
CBD, Johannesburg Center. Nadhani ile ingekuwa ni ingeitwa huko mbele ingeitwa Johannesburg Madina. Kwa sababu ni kama vile ni Madina Center, ilikuwa inaenda huko watu kuwa na tabia nzuri, tabia ambazo za utu, tabia kadha wa kadha.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amekwenda akhera, lakini unaona kila mtu yale mahudhurio ya jana ni kuonyesha alifanikiwa kuathiri nyoyo. Ni mwalimu ambaye alikuwa haishi kwenye kichwa tu cha mwanafunzi, bali alikuwa na uwezo wa kuingia mpaka kwenye moyo wa mtu.
Kweli kabisa.
Kuingia kwenye moyo wa mtu. Nilikuwa naona response ya pale tuliposema kwamba tumfanyeni dua Sheikh Mwinyi, facial response ya watu pale, namna walivyokuwa wamepokea lile jambo, nikajua huyu mtu alikuwa amependwa sana. Kwa hiyo hivi ndio kwa ufupi, ana mengi yule bwana. Mimi nimemwandika kabisa kwenye notebook yangu sifa ambazo nimezichukua kutoka kwake, na baadhi ya mambo ambayo pia nimemwiga mimi katika mwenendo wake.
Mashallah. Kweli.
Nimeandika mengi lakini hayo naona yatoshe kwa mujibu wa kipindi.
Sawa sawa. Okay, nashukuru sana, maelezo ni mazuri na imani kwamba pia mtu kama atapata wasaa wa kuweza kufuatilia ile hotuba ambayo umezungumza jana, kuna vitu zaidi pia umeviongea kidogo, huenda kinatuchanganya kutokana na ufahamu au labda tunafahamu sana au hatujui kabisa. Nataka nifahamu kutokana na uzoefu wako wa wewe kuwa kwenye kadamnasi za watu, unatoa elimu, unatoa dawa. Najua kuna sifa fulani ambazo unaweza ukaziona au ukazisema kwamba hizi ndo sifa za kiongozi au kiongozi inatakiwa awe vipi. Kwa nini nakuuliza hivyo? Nakuuliza hivyo kwa sababu tuna viongozi hapa ambao wanatuongoza kama kwenye community zetu za Watanzania, kwenye makazi tunavyofanya huko kazi, hata hapa tu kwenye compound zetu hizi tunazoishi kuna viongozi, umeona. Kwa hiyo nataka tu nijue sifa zipi ambazo zinamfanya huyu kiongozi bora na huyu asiwe kiongozi.
Ni swali zuri kwa sababu msingi wa mambo yote hutegemea na uongozi uliokuwepo.
Yeah.
Mambo kutengamaa na kakaa vizuri ni kulingana na kiongozi ukoje.
Sawa sawa.
Kwa sababu kanuni za kisaikolojia zinaonyesha kwamba tabia za kiongozi huigwa
Sawa sawa.
na mienendo ya kiongozi huigwa na hufanywa kwamba ni dalili na sheria. Ukisoma katika kitabu cha mwanawazuoni mkubwa katika dini na anayetegemewa, ambaye wenzetu wa magharibi hawa wamemuingiza katika kundi la wanafalsafa wa dunia, Imam Ghazali rahmatullahi alayhi, wamemuingiza katika kundi la watu ambao waliokuwa na akili nyingi sana na ufahamu mpana, wanamuita the Gozel, lakini wakimkusudia ni Imam Ghazali rahmatullahi alayhi.
Okay.
Sasa huyo ana kitabu chake kizuri kinachoelezea njia za ibada ili uwe unaabudu vizuri, ili uabudu vizuri inavyotakikana na Mungu anavyotaka, upite njia zipi na vikwazo ni vipi.
Ndio.
Kuna kitabu akiita Minhajul Abidin, yani ni njia za wenye kuabudu, kwamba wapitepite vipi mpaka wafikie hatua ya kuabudu kisawasawa. Sasa katika swala uliouliza kuna maneno kayasema kwa ufupi tu wakati anauzungumzia moyo, lakini pia natufaa katika mambo ya viongozi kwamba idha salaha almatbuu salaha tabi'u, kwamba akitengamaa mwenye kufatwa. Kutengamaa maana yake ni kukaa sawa na kwenda na zile taratibu na kanuni na misingi inayotakikana. Sema idha salaha almatbuu salaha tabi'u, kwamba akitengamaa yule anayefatwa basi ujue kwamba atatengamaa yule anayefata. Umeelewa vizuri? Akitengamaa anayefatwa atatengamaa yule anayefatwa. Ndio kanuni inavyokuwa. Sasa hata hapa kwenye wewe angalia uongozi, angalia kwenye foleni. Wewe ni dereva. Akiwa mtu mzembe kwenye foleni mbele, mtakaa huku mpaka mtachoka.
Utachelewa.
Mtatukana, mtafanyaje, lakini mambo hayaendi.
Yeye ndo kiongozi kweli.
Lakini anapatikana kiongozi mzembe kwa ile foleni, kwa wakati ule ndio kiongozi wenu. Sasa kiongozi ana inavyoonekana kwamba misingi yake mikubwa ili ya kiongozi mzuri awe na mambo kama manne hivi. Hayo manne yatazaa mambo zaidi ya 200. Jambo la kwanza, awe na elimu ya kutosha. Awe na elimu ya kutosha.
Ya kutosha.
Hili neno ya kutosha, hili neno kutosha lazima uliweke hapo.
Na mimi hapo nimeshapata swali. Yaani hapo kidogo utichanganulie hapo.
Awe na elimu ya kutosha.
Mm.
Lakini la pili, ili kiongozi awe mzuri, baada ya kuwa na ile elimu ya kutosha,
Mm. Mm.
awe ni mwenye kufuatisha kile alichokisoma katika elimu yake.
Mm.
Yaani unajua elimu zote, elimu tuzungumzie Uislamu.
Mm.
Elimu ya Kiislamu ina miko yake. Ina miko kwamba kuna makatazo, kuna maamrisho, kuna vitu viwili vikubwa. Malengo makubwa elimu ya Kiislamu, zitafundishwa fani mbalimbali katika elimu, lakini malengo yule anayesoma zile fani zote
Mm. Mm.
awe mjuzi katika mambo mawili: kufuata na kuacha, haswa kuacha na kufuata.
Mm.
Ajue yapi yamekatazwa na yapi ya kufuatwa na namna ya kufuata. Sasa hapo ndio maana nasema awe na elimu ya kutosha. Lakini kwa hiyo la pili ndio hili kwamba awe hodari na awe ni mwenye kuifuatisha ile elimu, kwa maana aishi katika ile miko ya ile elimu.
Mm.
Lakini kwa maana awe na tabia nzuri. Yaani kiongozi lazima ni lazima, haswa akiwa ni kiongozi wa dini. Nafahamu hata kwenye ngazi za kisiasa ndio hivyo hivyo, kwamba kiongozi awe yuko juu kuliko watu wote kwa tabia njema.
Mm.
Hii ina maana kubwa katika uongozi, kwamba kwa sababu ukishakuwa una tabia nzuri umejenga msingi wa kuaminika.
Mm.
Ukishaaminika umejenga msingi wa kuamrisha.
Mm. Ndio.
Narudia tena, ukiwa na tabia nzuri umejenga msingi mzuri wa kuaminika, utaaminika kwa vyovyote.
Mm.
Ukishaaminika umejenga msingi wa kuamrisha. Ule msingi wa kuamrisha unatokana na tabia. Ukiamrisha utafatwa kile unachoamrisha. Sheikh Mwinyi mpaka amefikia hatua hiyo. Turudi tena kule kule kwa Sheikh Mwinyi mpaka
Mm. Mm. Aliaminika.
nyinyi mmemfuata, na si kumfuata tu, huoni dhiki kuwa naye karibu, bali unatamani siku awaite.
Mm. Mm. Kweli.
Huyo ndio kiongozi anapokuwa.
Mm.
Kiongozi yote mwenye tabia nzuri anakuwa kama magnet. Akiita watu wanakamatwa na ile sumaku.
Wanakwenda.
Kuna maneno mazuri sana
Mm.
yapo kwenye, niliwahi kuona kwenye kitabu fulani, mimi niliyanukuu tu nikaweka kichwani.
Mm.
Yanasema, yaliandikwa na wanawazuoni wa kisasa, asema fi qulubil akhyari maghnatis, maghnatis, kwamba katika nyoyo za watu wa kheri. Mtu wa kheri ni yupi? Ni yule ambaye anaishi kwa kufuata ile misingi ya sheria inavyotaka.
Mm.
Asema nyoyo za watu wa kheri zina magnet.
Mm.
Biha tajtadhibu qulubul asaghiri wal akabir, kwamba kwa magneti hizo basi zinavutika nyoyo za watu wanyonge na watu wa juu, yani wadogo na wakubwa wanavutika kwa hiyo magnet. Mtu yote wa kheri ana hiyo. Kwa hiyo utakuta mtu yote wa kheri akiliita jambo lake, basi utakuta watu wanakuja tu, wakati mwingine anayetaka na asiyetaka atakuja tu.
Mm.
Sasa ile ni asili ambayo imewekwa katika msingi wake mkubwa ni wema. Kwa hiyo kiongozi atakiwa hivyo, na akiwa hivyo kiongozi mambo yatakwenda.
Mm.
Kwa la kwanza tumesema ni elimu ya kutosha, lakini la pili kuifuatiza ile elimu.
Mm. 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 Mm.
Kuifuatiliza ile elimu kwamba uishi kwa mujibu wa vile vinavyotakikana. Lakini la tatu ambalo ni muhimu kwa kiongozi,
Mm.
awe na akili. Hizo Siku nyingi, mara nyingi nasema unaweza ukawa na elimu nyingi lakini akili ndogo.
Akili. Mm.
Sasa ukiwa hivyo na ni kiongozi pia utakuwa hutoshi kuongoza watu. Kwa mfano Ibilisi.
Mm.
Ibilisi pamoja na ujinga wake, lakini ana elimu kubwa sana. Shida yake tu akili yake ilikuwa ndogo.
Kwa kuna utofauti kati ya akili na elimu.
Tofauti kubwa sana.
Hiyo najifunza hiyo.
Pamoja na kwamba akili ndio chombo cha kubebea elimu, lakini kuna akili ndogo bana na elimu.
Mm. Mm.
Ngoja nikupe mfano.
Mm.
Nilimsikia shekhe mmoja akisema, akiniambia mimi kwamba aliitwa na shekhe wake ambaye ndio huyu Muhammad bin Ayub, Sheikh Muhammad rahmatullah alayh, akamwambia kwa mfano kule kwenu kule ukaozesha ndoa,
Mm. Mm.
ukawaita watu wawili tu mashahidi,
Mm.
mashahidi wawili, na yule mke ana kisheria anaweza akatoa idhini
Mm. Mm.
na wali wake tuseme, wali asharuhusu, lakini akaita ukaozesha kwa siri kubwa,
Mm.
alafu hakuna anayejua
Mm.
mtaani, ukawa unapita na yule mke, na wewe ni kiongozi, umepita na yule mke, mmeshikana mikono, hakuna anayejua hata mmoja isipokuwa watu hao wawili tu na huyo wali wake kwamba umeoa.
Wawili.
Sema hapo utakuwa una elimu lakini huna akili. Umeona tofauti yake?
Mm.
Utakuwa una elimu lakini huna akili.
Akili.
Kama vile alikuwa anamwambia mwanafunzi wake kwamba pamoja na elimu mlizosoma, lakini mtumie pia akili katika mambo.
Mm.
Kwa hiyo kiongozi ili ateuliwe pia kuwa kiongozi, watu wawe na hakika na nini, na uwezo wake wa akili, kwa sababu ajue kupambanua na ajue kwamba hapa watu wa hapa kwa mujibu wa vichwa vyao vilivyo, hawa niende nao vipi mpaka tufike safari yetu,
Na akili. Akili. Mm. Mm.
Kwamba hawa niende nao vipi, niende kwa kasi ile ile
Hapa nipunguze kidogo.
au hapa nipunguze? Kwa sababu wagonjwa hao. Kuna wagonjwa ambao ukienda sana kasi,
Mm.
ule ugonjwa unamzidisha. Umefahamu? Si ndivyo hivyo ilivyo?
Ah, ah.
Madereva mnavyojua kanuni zenu ni kwamba kuna abiria wako ambao wao ukienda nao kasi hawa, tena njia kama ni ya mashimo shimo, ukifika tu wakwambia wote wakalazwe hospitali kwa namna walivyo.
Mm.
Kwa hiyo unajua kwamba hawa ni wagonjwa hawa. Sasa mwendo wake niende nao vipi? Niende nao kasi kama wale ambao ni wazima katika sheria, au niende nao hawa kwa mwendo wa taratibu mpaka niwafikishe kwenye kituo sasa cha sasa kiongozi, hiyo sasa inahitaji akili.
Mm. Mm. Sio elimu.
Inahitaji akili. Kuna mazingira lazima akili itumike, japo sheria iwe pale pale, lakini na akili pia itumike.
Akili itumike.
Kwa hiyo ili sasa kwa ufupi, ili uwe ni kiongozi mzuri, uishi vile unavyoamrisha.
Mm. Mm.
Na maneno haya yapo katika nukuu. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Suwaru min Hayati Sahaba, kimetungwa na bwana mmoja kwa Saudia, lakini nilifurahi kikielezea tukio la kupewa uongozi baada ya kufa Saidina Abubakar.
Mm.
Alipokufa Mtume, uongozi ulichukuliwa na Saidina Abubakar.
Mhm.
Alipokufa Saidina Abubakar, uongozi ukachukuliwa na Omar.
Mm.
Sasa wakati ule Omar anapewa ule uongozi, Bwana mmoja anaitwa Said bin Amir al-Jumahi, ni sahaba. Yeye alimfuata nyumbani kwake baada ya kupewa uongozi, alimfuata usiku nyumbani, akamwambia maneno mazuri sana. Akamwambia, ikhshallaha fi nnas wala takhsha nnasa fillah, muogope sana Mungu katika haki za watu na wala usiogope watu kwenye haki za nani? Za Mungu. Wala tukhalifu qauluka fi'laka, wala yasipishane kauli yako kupishana na nini? Vitendo vyako. Fa inna khaira alqaul ma saddaqahu alfi'lu, kwamba bora ya kauli ni ile ambayo kitendo kimeithibitisha. Kwa hiyo vile unavyoamrisha si kauli hiyo sasa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, basi wewe uonekane unatenda zaidi, acheni hivi, acheni hivi, wewe uwe unaonekana unaacha zaidi.
Ndio.
Ndio hapo tuliposema kwamba tabia ikiwa ni nzuri ya kiongozi inatengeneza uaminifu kwa wale wanaoongozwa. Ule uaminifu na tija yake inatengeneza sasa ile certificate ya kuamrisha wewe. Wale wote wanakusatisfy kwamba huyu sasa anastahiki kutuamrisha. Lakini tabia ikiwa mbaya na wewe ndio kiongozi wa watu, ukiwaamrisha sasa, atatuambia nini huyu? Huyu huyu sie. Sasa ili kuzimazima ile huyu sie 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 zile zisiwe nyingi, basi kiongozi lazima afate taratibu za kuongoza watu. Mwenyezi Mungu atunusuru na tuongoze na tusimamie katika hayo yote.
Inshallah. Na kuongezea tu hapo kifupi tu, naomba uniambie kutokana na elimu yako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi wa aina gani?
Kuna bwana mmoja, ngoja mimi nimnukuu kidogo. Kwanza alikuwa ni bingwa wa tabia. Yaani hii Qur'ani amepewa Mtume Muhammad na lengo lake ni mwongozo kwa watu wote. Qur'ani na namna tatu, unajua ni mwongozo kwa watu wote, alafu pia ni mwongozo kwa wacha Mungu, hudan linnas, lakini sehemu nyingine anasema hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote,
Wote.
alafu Qur'ani ni mwongozo kwa wale waumini wa sawasawa wacha Mungu. Umeelewa hapo? Maanake ni kwamba Qur'ani ni faida kwa jamii yote, ni faida kwa jamii yote. Sasa kuna, lakini pamoja na kwamba Qur'ani ni miongozo kwa sisi wote na ndio ujumbe aliopewa Mtume Muhammad, yani
Sallallahu alaihi wasallam.
na Mola wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasema Qur'ani nzima hakujaonekana mtume akisifiwa na swala la elimu. Haina maana, halina maana kwake, yaonyesha kwa nini asisifiwe na swala la elimu, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni elimu, na ndio elimu ya juu. Yeye mwenyewe anatakiwa kusoma eh?
Kweli kweli kabisa.
Sasa yeye ni elimu, sasa anasifiwaje kwa jambo la elimu? Lakini lililowekwa wazi kwenye Qur'ani ni tabia, kwamba yeye ametangazwa kwamba yeye ndiye mkamilifu wa tabia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad ujuu ya tabia, yani uko zaidi ya tabia njema. Yani zikizungumzwa tabia, ye mtume ni zaidi ya tabia.
Sawa.
Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba hazitokuwa tabia ni njema kama zitatofautiana na mwenendo wa mtume. Sababu ye mtume akitembea, unajua akitembea anasomesha, akikaa anasomesha, akila anasomesha, Akisimama anasomesha, akilala anasomesha, watu wanaandika. Huyu bwana alikuwa analala hivi, alikuwa anakula hivi, alikuwa akitembea anatembea hivi. Yaani chochote kwake
Faida tu.
ni faida na ni zaidi ya tabia njema. Yaani kila itakavyozungumzwa tabia njema lazima reference iwe ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo tunapomzungumza Mtume kwenye swala la uongozi, na yeye ndio tunatakiwa kwamba tumuige.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani imeweka wazi kwamba role model lazima awe ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani imeweka wazi hivyo. Role model wa maisha yenu, kitaka mfanikiwe, lazima awe Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vinginevyo dunia itakuwa na machafuko. Sasa kuna bwana mmoja anaitwa Sir Bernard, Sir Thomas Carlyle. Ana kitabu chake kinaitwa On the Heroes. Ndani yake nilishangaa kuna maneno anasema, yes, the world today in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Kwamba dunia ya sasa ina uhitajio mkubwa kupita kiasi wa mtu kama Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii neno kama, like Muhammad, ndio inatupa nafasi kwamba huyu ndio wa kufuata. Tumfuate fuate, hutokuwa yeye, lakini utakuwa kama yeye.
Kama yeye.
Lakini lengo lake unaona hapa mbele, to solve its complex problems, kutatua matatizo yote mazito ya dunia. Sasa wewe zingatia tu kwamba huyu aliyeeleza haya si Muislamu na hajawahi kusilimu. Pili ni saa. Waingereza saa anajulikana. Huyu tunaambiwa kwamba watu wanaoishi kule wanasema ana mtaa wake kule Uingereza unaitwa Sir Thomas Carlyle, namna walivyomtukuza mtu wanaamini katika watu waliopita katika hii dunia kuzingatiwa kutokana na akili zao zilivyokuwa pana, mojawapo ni huyu Thomas Carlyle. Sasa angalia, asema dunia inahitaji mtu kama Muhammad kutatua ile matatizo yake mazito kabisa katika dunia.
Hizo mazito.
Sasa ngoja tutafsiri hii maana ya huyu
Thomas.
mzungu huyu Thomas Carlyle, tuitafsiri kwa kutumia taswira hii ya South Africa.
Kwenye kitabu. Okay. Ndio.
Nadhani watu wengi waliokuwa mnaoishi hapa South Africa bila shaka mnatamani mafundisho ya Mtume ndio angetawala hii ya South Africa.
Ndio.
Unajua kwa nini? Kwa sababu mafundisho ya Mtume msingi wake mkubwa ni amani. Mashekhe hapa alivyokuwa amelitafsiri neno al-Islam, Uislamu, kwamba ni amani. Kwa sababu hapa nyinyi neema kubwa mnayoikosa hapa South Africa, si kule kule nyinyi mnatunyima huku, nadhani neema utafutaji, kuna namna kutafuta kirahisi na kupata kirahisi, ndivyo sivyo?
Mzunguko mkubwa.
Lakini sisi kule tunawashinda kule kwetu nyumbani, tunawashinda kwa neema ya kile ulichokipata, una hakika nacho. Una hakika kuendelea kuwa chako.
Kweli, kweli.
Yaani una asilimia kubwa kwamba gari yangu hii na hakika ya kwamba ni yangu kwa muda wa miaka 5, 6, hata 10 inayokuja.
Mpaka uchoke wewe mwenyewe.
Lakini nadhani huku ukinunua gari leo, wasiwasi wako ni kwamba nitapita kweli?
Yaani hii inatamaniwa hii, kuna mitaa upiti.
Sasa hii bwana ni kukosa ukamilifu wa hili ambalo mlikuwa mnasisitizwa hapa, ukamilifu wa kuyapata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana ili myapate hayo sasa, na mimi nichangie pale, mfanyeje? Lazima mfate kauli ya shekhe ile, mfanye organization, watoto wafundishwe misingi hii na nyinyi muende kwa misingi hii. Si ajabu itaambukiza South Africa yote inshallah.
Inshallah.
Nuru yake itaenea kote, watu wataishi kwa amani.
Mm.
Unajua kwa nini nimetolea mfano wa South Africa?
Mm.
Mimi na mwenzangu Sheikh Samir, shekhe wangu,
Ndio.
hatuna muda mrefu tumetoka Madina.
Mashallah.
Eh?
Mm.
Moja ya jambo tulikuwa tunashangaa sana ni maduka ya dhahabu, yaani namna ambavyo hakuna walinzi
Mm. Madina hiyo.
Madina.
Eh.
Eh? Mimi kuna mwaka mmoja pale pale Madina kuna jambo lilistaajabu sana.
Mm.
Tuliingia tu kusafisha macho, sasa hela za dhahabu hatuna.
Mm.
Nikamwambia bwana, tusafisheni macho tu hapa, tuingie hata tuangalie angalie, si asa Mungu siku akikupa huko utakuja kupelekea watu wake nini zawadi.
Mm. Zawadi. Mm.
Sasa wakati wa swala adhana imeadhiniwa, sisi tunajua kule mpaka adhana ikiadhiniwa mpaka watu waswali mpaka wakimu ndio ukimbilie labda swala. Mwanzo mwanzo kule nafika Madina.
Mm.
Lakini yule bwana yeye aliacha duka wazi akaenda msikitini. Akatuacha dukani.
Eh, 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 eh.
Nakumbuka yule mabwana niliwaambia, bwana natamani hii shughuli angeifanya South Africa. Tabia hii angefanya Johannesburg.
Ah. Hapa maduka kama hayo yapo, lakini kwenye mamall huko ndani huwezi ku
Sasa unajua ile imetokana na nini bwana?
Mm.
Uongozi wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wale wameuzingatia wakaunyonya, ukawa ndani ya nyoyo zao, ukawa kando maisha yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata mawazo kwamba kuna mtu anaiba hayapo.
Haya
Dunia unadhani ingeishi vile, ingekuwa iko katika amani kiasi, furaha katika kiasi gani? Sababu furaha dunia bwana inaondolewa na mambo mawili, huzuni na hofu.
mawili.
Huzuni na hofu. Ukiwa na hofu, hata kama unamiliki nini, huna furaha.
Mm.
Kupe mfano kwamba Mungu aepushe na Mungu atie usalama mkubwa na amani katika nyumba yako.
Amen.
Lakini hivi tunajua kwamba bwana kuna simba kakaa mlangoni pale, twahojiana hapa, lakini wakati wa kutoka kuna simba kakaa mlangoni.
Mlangoni tu.
Eh? Unadhani ya mahojiano tungehojiana kwa raha kiasi hiki?
Na hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Eh.
Na yule simba ikitokea sasa, unakuja sasa hapa kupewa taarifa kwamba bwana simba yule kuna mahala kaingia huko, sio kaingia wapi. Nadhani bwana hii nyumba ingekuwa kwamba bwana tutokeni ama sio?
Imekuwa mtihani hapo. Kweli kabisa.
Unamiliki lakini huna raha, ndio maana yake.
Mm. Mm.
Ni ndio hapa South Africa ilivyo kwamba unapata, unamiliki, lakini raha haipo, kwa sababu raha huwa inaondolewa na hofu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ule uhuru wa kwamba wa kumiliki huna. Uislamu unatoa sana uhuru wa kumiliki.
Mm.
Ni kitu ambacho kimechungwa sana katika Uislamu, uhuru wa kumiliki, uhuru wa kutumia, uhuru wa kuishi, uhuru.
Mm.
Hayo ndio mambo ya Uislamu.
Sawa.
Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni kiongozi ambaye amerithisha dunia mambo yote hayo.
Sawa. Mm.
Ndio maana huyo mmemnukuu huyo mtu mmoja tu, lakini wako wengi ambao wanasema yes, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems, kwamba ni kweli dunia leo inamhitaji mtu kama Muhammad kutatua matatizo makubwa yote yanayopatikana katika hii dunia.
Hizo.
Na huyo amezungumza miaka mpaka leo ni miaka 141 iliyopita, miaka 142 iliyopita
Du.
tangu afe. Amekufa ni miaka 142 tangu afe huyo bwana.
Ndiyo. Mm.
Kwamba miaka 100 huko aliona kwamba ulimwengu wote, hata ulimwengu wa kimagharibi huu, sababu kazungumzia yuko huko, hayuko Tanga,
Ah. Kweli kabisa.
Yuko huko kwao Uingereza.
Mm.
Na Uingereza wakati huo pia ilikuwa haijachafuka kama Uingereza leo, sababu Uingereza leo ina habari za ushoga, si ina habari za nini, si ina habari za nini, umefahamu?
Ndio.
Wakati huo hakuna habari kama hizo, lakini anasema ulimwengu unamhitaji mtu kama Muhammad ili kutatua matatizo yote ya ulimwengu. Ni kuonyesha kwamba nisema ni kiongozi wa namna gani? Ni kiongozi ambaye alikubalika kwenye nyoyo za Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Huendi mbali ukamsoma vizuri Mtume Muhammad ila utamkubali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ngoja nikupe mfano wa mwisho kuhusiana na Mtume Muhammad na mafundisho yake.
Ndio.
Mwaka 1930, mtu ambaye alifariki mwaka 931, 1930 aliandika kitabu.
Yes.
Kile kitabu ajabu, ni mzungu huyu, na amekiita Maisha ya Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
The Life of Prophet Muhammad.
Prophet Muhammad.
Katika kitabu chake hicho, huyo mwenyewe aliandika, alikuwa kwa wakati huo ameandika kitabu hicho kwa wakati huo ni champion of human rights, ndiye bingwa wa haki za binadamu katika dunia kwa wakati ule. Katika kitabu chake hicho, ngoja nitanukuu maneno machache tu. Anasema it's impossible for anyone who studies the life of Prophet Muhammad, who knows how he lived and how he taught, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Kwamba akisema kwamba haiwezekani kwa mtu yoyote ambaye anamsoma huyu bwana mkubwa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
akasoma maisha ya huyu bwana, na pamoja na kusoma akajua namna alivyoishi na namna alivyofundisha. Asema haiwezekani kwa mtu ambaye ana hizi sifa nne tatu sio alizozitaja hizi kuwa na chochote zaidi ya utiifu kwa bwana mkubwa huyu.
Sana sana.
Lazima amtii, lakini lazima mtu kama hujamfuatilia utatukana tu pembeni kwamba mtume gani huyo, dini gani? Lakini anasema kwa yoyote ambaye amemstadi, ustadi sikwenda jambo kwa undani zaidi, kwamba umsome vizuri, utulie, akayajua maisha yake, akajua namna alivyoishi, sikujua tu maisha na kujua pia namna alivyoishi na yapi aliyoyafundisha na namna gani alifundisha. Asema haiwezekani kwa mtu huyu kuwa na kitu zaidi kuliko utiifu kwa bwana mkubwa huyu, lazima amtii na amfuate. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote atakayemtii Mungu na akamtii mtume wake, huyo kwa hakika atakuwa amefuzu kufuzu kukubwa, amefaulu. Kwa hiyo successful ni kumfuata Mtume Muhammad.
Sawa sawa.
Nadhani lengo ilikuwa, alikuwa ni kiongozi wa aina gani? Nimeona nijibu kwa kupitia njia hizo.
Sawa sawa. Mimi naweza nikasema nashukuru kwa sababu kila ulichokuwa ukizungumza, hadithi zote zimekuwa zikitufundisha. Yaani ni vitu fulani ambavyo vinaingia kwenye ubongo vizuri sana. Na imani pale wasafiri wote na ndugu zetu wanaotuangalia umeona wanajifunza pia kupitia maneno haya. Shehe, mimi nataka nijue kitu kingine kwenye upande wa utafutaji wa riziki. Sisi labda tuko huku au labda hata walokuwa tu nyumbani pale, kuna sometime tu kuna mtu anakuwa ana chuki, labda anakuwa labda anakuwa kama hapendi yani mafanikio yako au ya mtafutaji. Je, watu kama hao tunaishi nao vipi in terms of kwenye jamii? Labda kama unajua kabisa kwamba huyu ni rafiki yangu lakini sio mtu mzuri, au ukaja ukajua, yani unafanya naye kazi lakini ukaja ukajua kwamba huyu mtu kama ananizunguka hivi Je, kwa mtafutaji pale au kwa kikawaida kidini, ni njia gani unatumia kumwepuka adui ambaye unamjua?
Namna kuishi na adui yako.
Ndio.
Kwanza ifahamike hiyo tabia ni tabia inaitwa hasadi. Hasadi ni nini? Ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imuondokee. Na jambo hili limekemewa sana katika dini. Kiasi katika dini hasadi ina level mbaya, yani inaporomosha matendo.
Ndio.
Kama hivi sisi tumeenda haji, unaona bana, tumekwenda hija, tunafanya harakati mbalimbali za dini, na wewe pia hapo ni harakati ya dini umeifanya, watu wanaswali, wanafanyaje, wanafanyaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa na ile tabia ya hiyo hasadi alafu ukaitekeleza,
Kukwamisha.
ukiwa nayo ni jambo baya, lakini mpaka ifikie sasa wewe unalipwa kwa ile hasadi yako, uwe umeifanyia kazi ile hasadi, kwamba umetamani neema aliyokuwa nayo kazi kazi imuondokee, alafu ukafanya jitihada za namna ile kwamba neema imuondokee bwana huyu, basi wewe penalty yako katika dini ni kufutwa matendo yako, ibada zako ulizozifanya. Mtume anasema innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhataba, kwamba hii hasadi inakula mema. Kula mema maana yake ni kuyafuta, naporomosha mema ya mtu mbele ya Mungu kama vile moto unavyochoma kuni. Kwa hiyo kwanza ni hali ya kukemewa. Lakini kabla sijaja kwenye swali lako kwamba mtu wa namna hii sasa wewe unaishi naye vipi, ni kusema kwamba namna gani unaweza ukapunguza, ukaiondoa hasadi kwanza kwenye mwili. Kwa sababu unajua kwa nini hasadi ni madhambi makubwa sana, ni shida kubwa.
Sasa.
Kwa sababu moja, hasadi, ukishakuwa na hasadi, hakuna ambaye ana hasadi ambaye sio msengenyaji. Lazima utakuwa na usengenyaji, na kama una usengenyaji ni lazima utakuwa pia muongo. Mambo utaongeza tu chumvi, utaziongeza kwenye maneno Kwa ile na ukiwa na hasadi hukosi kuwa na choyo.
Ndio.
Na hasadi yule mwenye hasadi ambayo imekita, unajua kila kitu kina kitu kwa kila jamii ina jambo lake nayo itazuri. Sasa hasadi ikiwa nzuri kabisa ile first class
Ipo ya first class hiyo.
iko first class. Hasadi ikifikia hatua ya kuwa first class ina madhara makubwa. Ina madhara kwa yule mwenye hasadi, lakini ina madhara pia kwa jamii. Ikiwa ni first class, jua huyu mwenye hasadi ni mchawi ambaye hana vifaa vya kufanyia uchawi, ni mchawi ambaye hana nyenzo. Ina maana akipata nyenzo huyu anakuwa mchawi.
Sawa sawa.
Na
Kwa hiyo hii inakuwaje na tunaishi vipi na maadui ambao tunawajua? Sijui kama utakuwa umenielewa hilo swali langu.
umekuelewa vizuri. Yote kwa tufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia ukitaka rafiki, partnership maana yake ufanye utafiti wa kutosha kabla hujafanya ile partnership na mtu. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi, yani mtu siku zote yu juu ya tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, achunguze mmoja wenu ni nani anayemfanya rafiki. Sasa kwa upande wa dini inatakikana kwamba yule ambaye unaifanya partnership naye Ufanye kwanza utafiti, kwa sababu mnafanya jambo ambalo linashawishi. Biashara, pesa ni kitu kinachoshawishi. Jambo lolote linaloshawishi, linalohamasisha, linalotamanisha, kupatana ni asilimia chache kuliko kugombana. Ndio maana hapo sasa, kabla ya kuingia katika kushirikiana na mtu, lazima ufanye utafiti wa kutosha. Na kanuni hiyo hiyo ndio iliyotumika kwa mke. Mke akimtaka mume na mume akitaka mke, si partnership hiyo na fulani. Maana kuna mashirikiano, mnashirikiana kwenye fikra, mnashirikiana kwenye kulea, mnashirikiana kwenye kuendeleza, mnashirikiana kwenye kutatua migogoro na nini. Sasa lazima ufanye utafiti. Ufanye utafiti. Tatizo lilokuwepo katika mashirikiano ya kibiashara ndio lile lile lilokuwepo kwa vijana wengi katika maamuzi ya kuoa. Ni kwamba wengi wanakurupuka, wanaangalia kwa nje tu, matokeo yake kunakuwa na matatizo makubwa, kwa sababu kufanyiwa hasadi, mtu kutamani neema uliokuwa nayo ikuondokee, ni jambo ambalo ndio tabia za binadamu. Yaani hili haliepukiki kwamba binadamu wako hivyo. Kwa hiyo muhimu tu ni kuhakikisha kwamba huyu ambaye nitashirikiana naye ndiye. Ndio hapo tunarudi pale pale kwamba jamii kile itakavyokuwa inahitaji sana kumezeshwa ndani ya nyoyo zao mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So,
Yani role model wamfanye ni Mtume Muhammad. Ikiwa hivyo, watu tungeishi kwa amani sana, hata katika kushirikiana kibiashara, kushirikiana kikazi, kushirikiana nyumbani. Miaka ya nyuma ambapo watu walikuwa wanaishi kwa kufuata mafundisho. Unajua kule nyumbani pia, kule nyumbani ukitafakari vizuri zile kanuni za kimila za wazee wetu namna walivyokuwa wanaishi, ukizifuatilia vizuri utakuta wale walikosa kitu kimoja tu, imani, kumwamini Mungu na mtume wake. Lakini mafundisho mengi sana na taratibu na tabia ni zile zinazotakikana katika sheria ya Kiislamu. Kwa jamii za zamani ilikuwa tunashirikiana. Wenzangu hapo kwa wananiambia kwamba kwa mfano ule Sambani, sio kama mpaka leo ipo, lakini mfano binti akitaka, mtu akitaka kuoa anaozesha binti yake, hana pesa, hana ng'ombe au nini ya kuozesha, anakwenda tu kwa mtu ambaye ana ng'ombe ana nini, kwa baba, mimi nataka bwana kuozesha binti, lakini kwatakiwa ng'ombe wawili au vipi. Jirani yake au mzee tu anatoa kumpa mwenzake, unaona,
Na hata kwa kulipa baadaye.
hata kwa kulipa baadaye akufanyaje mambo yale, kwa sababu bahati mbaya sana uzungu umependwa sana na umeonekana kama ndio maendeleo, alafu ukaingizwa kwenye nyoyo za watu wetu, kwenye nyoyo zetu sisi, basi umefuta yale mambo yote mazuri ya zamani. Si hapa South Africa tu, lakini hata nyumbani kule huwezi siku hizi kumkaribisha tu mgeni nyumbani kwako ambaye huijui historia yake, hujui anatoka wapi. Zamani ilikuwa haswa sisi ambao tunashughulika sana na dini, ni kwamba mtu akikosa mahala pa kulala yoyote, bora tu ni Muislamu, aenda kwa nyumba ya shekhe. Mimi nilikuwa ninaona sana
Unapokea sana wageni.
we analala anafanyaje, lakini sasa hivi huwezi kuamini kwa namna ambavyo watu walivyobadilika nyoyo zao. Lakini unajua yale matokeo ya kubadilika ni nini? Kwa hakika mimi naamini ni kukubali sana uzungu kuliko Uislamu.
Kukubali sana uzungu kuliko kujikubali sisi namna tulivyo.
Mm.
Ikaingia ndani ya nyoyo, nyoyo zikatawalika hivyo, matokeo yake sasa dunia haikaliki vizuri. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-Islamu nadhifun,
Salam. Mm.
Uislamu ni msafi.
Mm.
Yani kwa maana ni kwamba kuna kitu kingine ambacho si Uislamu. Kwa mfano kama hapa systems za kibepari hizi, kwamba ni mfumo wa kibepari, huko ni mifumo gani, mifumo gani, mifumo gani, iko mifumo mingi duniani.
Mm. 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 Ndio.
Lakini Mtume katangaza wazi kwamba al-Islamu nadhifun, Uislamu ndio ambao ni msafi.
Mm. Mm.
Mwisho hapa anasema fatanadhafu, kwa hiyo nyinyi mjitahidi sana mjitakashe, kwamba fatanadhafu bihi, mjitakashe. Lakini kinachowatakasha nini? Kwa kutumia huo Uislamu, mjitakashe kwa huo Uislamu huo.
Mm.
Sababu hatoingia peponi ambaye ni msafi. Uislamu una kazi mbili, kufuta hizi uadui kwa hakika ni kushikamana sana na taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo namna sasa ya kuishi naye, maana tumejibu sehemu moja
Mhm. Sawa sawa.
pointi. Sasa utaishi naye vipi? La, baada ya kwamba sasa umeshamchunguza, umejua ni mwenzako na mmeshaenda naye mbali, ndio inavyotokea hivyo.
Mm. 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 Ndio.
Wakati mmefika kwenye kilele kabisa, ndio umegundua huyu mwenzangu ananizunguruka.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza, pima kiwango cha madhara na kiwango cha faida. Kwa siku hizi inakuwa kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia,
Mm.
bwana, kuna kijana nimemweka kuniuzia, kunisimamia biashara zangu, pamoja kwamba zinaenda vizuri, lakini ananiibia
Mm.
mpaka kajenga nyumba.
Mm.
Kwa hiyo naomba unishauri, nimfukuze, nifanyeje? Nikamwambia, kwa nini umekuja nikushauri na yeye anaiba?
Eh.
Akasema ana faida. Mimi nikamuuliza, kabla nyinyi hamjaanza hizi biashara, wewe hujamuita, kiwango chako cha kupata kilikuwa kiasi gani? Anasema bwana, kwa kiwango kwa siku nilikuwa ninauza 500,000, 600,000.
Mm.
Kwa sasa tangu nipate kijana nauza mpaka milioni 5
Du.
siku hii moja.
Siku moja.
Nikamuuliza, ni kutokana na ujuzi wake au ujuzi wako hii milioni 5?
Eh.
Akasema bwana, mimi kila kijichunguza akili yangu haimfikii hata kidogo.
Mm.
Mimi nilifeli kwa sababu biashara nilikuwa naendesha mwenyewe kwa kuogopa kuibiwa, lakini ndio nilikuwa sisogei.
Mm.
Lakini sasa hivi nimefungua miradi mingi na lakini kinachoniuma naye kajenga nyumba na najua kwa kuniibia. Nikamwambia sasa hapo wewe pima faida na madhara. Sasa kila kitu kina pande mbili.
Mm. Ndio.
Angalia hafu dhararain, kwamba katika madhara mawili kipi ambacho kina nafuu zaidi? Kuendelea kuibiwa uendelee, au asikuibie urudi nyuma?
Mm. Urudi tena kwenye 500,000.
Urudi. Akasema bwana, naenda kufanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo hatua ya kwanza bwana, katika partnership ya biashara, angalia faida yake ni kubwa, kati ya faida yake na madhara yake kipi kikubwa.
Mm. Mm.
Sasa kuacha katika huo mzunguruko anakuzunguruka unaathirika kiasi gani?
Mm.
Ukiathirika zaidi, unajua hata hizi talaka mathala, talaka tunatoa pale tunapoona kwamba madhara makubwa zaidi,
Mm. Mm.
tunagombana
Mm.
na tunazungurukana, lakini ule mzunguruko sio mkubwa tu ndani ya ndoa, si ndivyo?
Mm.
Lakini ukiona hiki Kuna pancha fulani kafanya, ikiwa ni slow pancha utaziba, lakini ikiwa kabisa ni ile pancha moja kwa moja tairi nne, unaona hii tena haifai, kubadilisha tairi si kapindisha ringi au?
Kweli kabisa. Bwana Sheikh, kwanza nashukuru sana umefafanua vizuri. Nataka nikuulize tu swali moja ambalo nahisi utakuwa unajua. Wewe ni Simba Yanga?
Mimi ni Simba wa Yanga. Wewe kwanza timu gani?
Mimi timu sina.
Hata mimi sina kwa kweli.
Basi kama una timu, kama timu huna pia ni jambo zuri.
Sawa.
Lakini najua kuna mapenzi yale. Lakini
Kama ambayo lazima unakaji upande fulani.
mimi bwana, kuna changamoto moja ambayo inanijia kwamba je, dini inaruhusu kufuatisha mambo ya mpira au kuna walakini hapo?
Ikiwa zitafuatwa kanuni na sheria, unajua dini ni sheria. Zikifuatwa sheria, kanuni za dini zinazohitajika, ule ni mchezo tu kama michezo mingine. Katika dini kuna wajibu, kuna mambo ya lazima, kuna mambo ambayo ni haramu, kuna mambo ambayo si haramu, si halali,
Yapo katikati.
kati kwa kati. Sasa lakini hii ambayo si halali si haramu inategemea, si wajibu wala sio haramu, inategemea. Kuna ambayo anaweza akapandisha daraja yakawa ni wajibu, na pia akapandisha daraja ya kushoto yakawa ni haramu kwenye kile kile.
Haram.
Kwa hiyo inaangaliwa kwamba asili ya michezo, michezo kwa asili yake sio haramu, lakini itakuwa haramu kukipatikana vile ambavyo vitakavyopelekea kuwa haramu.
Mi naomba nikukatishe hapo. Yaani hapo kama mtu atakuwa hajamuelewa Sheikh, basi atakuwa haelewi tena. Sheikh, mimi ni shabiki wa Yanga, mimi ni katibu wa Yanga Afrika Kusini. Sijui wewe ndugu yangu.
Mimi bana, mimi si Yanga, mimi si Simba,
Wewe si Simba.
lakini nikisikia mmoja wapo kashinda haina neno,
Wote unawaombea tu.
wote naomba.
Basi nashukuru. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia tulikuwa tunamalizia malizia tu kipindi chetu na Sheikh hapa, umeona Sheikh Yusuf, na mengi tumejifunza, mengi tutaendelea kuwafundisha. Umeona bwana, tuna mipango kama KazikaziTV na timu yangu tuweze kutengeneza darasa la dawa. Kwa hiyo tutakuwa tunaalika wageni kama hivyo wanavyokuja, umeona, kututembelea Afrika Kusini. Basi tutakuwa tunatoa mafunzo mengi. Usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe. Na kuendeshea kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazi Kazi. Nyuma ya kamera hapo kuna ndugu yangu wa kuitwa Shomi, au sio bwana? Ya, anatupiga picha na kila kitu na sound na kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana, endelea kufanya kazi vizuri. Asanteni sana, kwaherini. She, shukrani sana. Nashukuru sana.
Asante katibu.
Karibuni sana.